Kwa wasichana ambao wanatoka katika disadvantaged backgrounds, pahali ambapo wako na umaskini ama wako at risk sema kama kupitia ukeketaji.
Naam.
Kwa sasa tunafanya kazi sana sana na watu ambao wako West Pokot, Nairobi, Kiambu, na pia tuko Rwanda na tuko India pia. Ni ukweli hivyo wenye umesema, kuna watu wanasema ya kwamba wanawake tuna siku nyingi sana, lakini ukweli ni kwamba on the ground ama bado kuna haja ya kusaidia wanawake. Wanawake wengi haswa wasichana wa umri mdogo kama wenye wako teenagers hivi vijana na pia wanapitia sekondari na college hawajui haki zao. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwajulisha haki zao na wajue in case wamepitia shida wanaweza kwenda wapi kupata usaidizi.
Naam. Zipora, wewe ni afisa wa polisi ambaye umekuwa mstari wa mbele kuzungumzia maswala ya kuhakikisha kwamba wanawake na haswa watoto wa kike wanapata haki. Nadhani katika miaka ambayo imepita kuna mengi ambayo yamefanywa na idara ya polisi kuhakikisha hilo. Tueleze yale ambayo kwako wewe unahisi ni hatua ambazo zimemjenga mtoto wa kike.
Asante sana Mashlima, asubuhi njema, na kabla sijaanza niseme congratulations as we celebrate all the watoto wa kike duniani.
Naam.
Na pia niseme nafurahi kuwa Mungu akaniumba kama mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hivyo ni as we celebrate siku ya leo nafurahia sana. Pia niseme nashukuru hii nafasi ambayo leadership ya National Police Service imenitunukia kuja tuwe na hili gumzo wakati kama huu. Na mshukuru sana Deputy Inspector General kwa kukujibu na kuruhusu niwe hapa siku ya leo.
Naam. Naam.
Na pia tunakucelebrate pia wewe kama mtoto wa kike.
Naam.
Asante kwa kazi yako.
Asante sana Zipora. Hizo hatua ambazo kama National Police Service mmeweza kuchukua kuhakikisha kwamba haki za mtoto wa kike zinalindwa, ni kama zipi ambazo wewe unajivunia?
Aya, mimi kwanza najivunia sana sisi kama polisi kutolewa kwa ile reforms zile zilikuja, tukatoka kutoka police force tukakuwa police service. Hilo ni kitu ya kujivunia kabisa, uwezo ambayo katiba yetu imetuletea. Pia ni msherehekee kabisa Madam Njoki Ndung'u kwa kutuletea kile kipengele cha sheria ambayo inasema inaitwa Sexual Offences Act. Hiyo imetuwezesha sisi kama polisi, manake hatuwezi kufanya kazi bila chombo, sio bunduki peke yake. Tunatilia sana maanani sheria na utekelezaji. Swahili ndio hiyo.
Utekelezwaji wa sheria, usijali.
Wa sheria. So nafurahia sana hii mfumo mpya ambayo sisi tuko katika hali ya kubadilika kutoka jeshi la polisi tunaingia kwa huduma ya polisi ambayo ni people centered. Kwa hasa kwa mambo ambayo ni dhuluma kwa mtoto wa kike.
Naam.
For very long time waathiriwa wanateseka.
Naam.
Na hili jambo ni tendo la ambalo haileti heshima, ni tendo ambalo linamletea yule mwathiriwa mauchungu mingi ambayo si kama ile kidoda inaweza ukagwaruzwa, ukaanguka, ukapata kidoda, ukaenda hospitali, ukatibiwa, ukapona. Hii doda iko ndani ya roho na inaumiza sana hasa kisaikolojia. So tukiwa na nafasi mzuri ambayo Deputy Inspector General wetu anatupatia ni ya kwamba tuwe na mfumo mpya ambayo sasa ni victim centered. Tuwe sasa sisi kama polisi tuangalie yule mwathiriwa Kwa njia ya heshima, ya utu. Ile maswali tunamuuliza isije ikamkejeli, ile maswali isimuumize, asikose tena kuamkia kuja polisi ya kwamba anajihisi hakupata ule usaidizi. Aliulizwa maswali ambayo pia ilimuumiza zaidi. I mean zaidi. So tunashukuru ya kwamba tumepewa nafasi katika kutokana na katiba in innovation and creativity.
Naam. Josephine, kwa upande wako, wewe ni afisa katika idara ya jinsia na umekuwepo miaka ya nyuma ambapo kumekuwa na tetesi hata bungeni na Bi Linah Jebii Kilimo, wakati ambapo alikuwa kila mara akisimama bungeni atazungumza masuala ya FGM na ndoa za mapema na masuala kama hayo. Unaona kama tumeweza kuchukua hatua ambazo zinatosha katika kutetea haki za mtoto wa kike nchini Kenya?
Asante and nashukuru pia kwa hii nafasi ambayo nimeipata ili niweze ninene na wananchi pia. Kwa kweli Kenya iko kipaumbele kwa kutimiza haki za mtoto wa kike. Kutambua umuhimu wa msichana wa haki za msichana, kwani msichana pia ana ndoto, msichana pia ana haki ya kuishi, na zile mikakati ambazo serikali imeweka mbele kuanzia kwa sheria, kutunga sheria tangu 1990 tuko na sheria kadhaa ambazo zinasaidia msichana ama mtoto yeyote. Ningependa kusema kwamba I think in the country, in the entire Africa, Kenya has already shown the lead in terms of recognizing umuhimu ya msichana. Kwa kweli umenena kuhusu mama ambaye ninamheshimu, ambaye ni mkubwa wangu, Mheshimiwa Linah Jebii Kilimo, ambaye wakati alifika bungeni, hakuenda tu bungeni kwa sababu ya kwenda kufanya kazi ama kuonekana yeye ni mbunge. Alikuwa na nia ya kubadilisha sheria ili kusudi msichana apate haki. Na nia lake or rather, haki yake, ile lengo ambayo ilimpeleka pale ni ile kukomesha ukeketaji ambaye imesumbua wasichana, imeua ndoto ya wasichana. Msichana anapokeketwa kuna masaibu ama kuna yale maugonjwa yanampata baadaye, ama kukosa kwenda shule ama kuendeleza ile dream yake, ile ndoto yake. Manake kwa culture zingine kukeketwa ni kumaanisha umekuwa mkubwa ndio unaweza kuwa unaenda kuoleka. Hapo sasa umeua ndoto ya huyo msichana. Lakini kwake aliona kwamba nikienda bunge ili ni lengo la kwamba kutetea msichana, haki ya msichana. Na si msichana peke yake. Serikali imetengeneza, imeweka mikakati, imeweka sheria ya kutetea hata mtoto wa kiume. Kwa hivyo naweza sema serikali ya Kenya iko kipaumbele na pia kuweka sheria ambayo hata ambapo ndio mtoto ameokolewa, ametoka upande wa kukeketwa ama dhuluma yoyote, akifika shule bado kuna zile changamoto ya msichana wakati anapoenda menstrual days. And the government has set aside, they even provide the sanitary towels for msichana ambaye anaenda shule. Tumeshuhudia pia wasichana wale wameoleka wakiwa bado wajanga, wakirudishwa kutoka kwa manyumba zao warudi kwa mashule. Kwa hivyo msichana wa kike ni wa maana sana. Tukiangalia hata unaposema wakati ulikuwa unafanya introduction, ukasema kuna mtu amenena kwamba mbona tuko na siku nyingi ya msichana wa kike ama mama. Bila mama kwa boma hakuna jamii. Kwa hivyo mama akipewa support to empower a girl, umeempower the entire community.
Naam. Susan, kwa upande wako unasimamia kituo cha watoto na hawa watoto wanapoletwa kwako huwa wamepitia mengi. Je, huwa ni mikakati gani mnachukua kuhakikisha kwamba huyu mtoto anaanza tena kujiamini, anaanza tena kuwa na ndoto za kuwa kitu katika siku zake za usoni?
Okay, asante sana Atakuwa nafasi hii ya kuingia Citizen. Hiyo sichukui kama ni kawaida, na nimekushukuru hata wewe juu ya kuja na kutualika. So mi kile ningesema kwa watoto wale tunashukuaga, sisi sio sisi tunashukua, wanapitia kwa askari, askari wanaokoa, wanaleta, wanatuletea sasa sisi tuwashungie, then hiyo ingine wafuatilie. Kwa hivyo nashukuru askari Ruta Setright wanatusaidia sana. Hiyo ni kitu ya maana, nitaambia hata OCS mahali yako akituona abarikiwe sana juu nikimuita hata usiku is there for me. Na yeye akipata mtoto analeta is there for me, for us. So watoto wakikuja kwetu wanakuwa wakiwa chini sana juu wengi ni wa dhuluma ya kimapenzi. Sasa wakikuja kwetu wanakuwaga hawajipendi, ukiongelesha mtu unaona hajipendi, hawakuli, wengine wanakuwa mpaka na trauma. Lakini vile tunatembea na wao polepole tukiongea na tukitafuta watu wa kuwaongelesha, tukiwapeleka Kenyatta kuna mental health, wanawaongelesha, watoto wanaanza kuheal polepole. Mtu anakuja akilia, lakini akikaakaa anaona ai, hii si mwisho, ni mwanzo. Juu tunakaa tukiwaambia hata ikiwa umekuja hapa na mimba, hatutatoa mimba. Mimba tutailea mpaka uzae, then tukurudishe shule ikiwa unataka. Na hakuna mwenye ameshaikataa. Wakifikisha 6 months, ikiwa wamenyonyesha watoto mpaka 6 months, tunawarudisha darasa yenye alikuwa na wanazidi kuendelea na masomo. Na kama saa hii niko na mmoja ako university, alikuja akiwa class 6, ako hapa Nairobi main campus. Na nashukuru sana juu alikuwa down wakati huu, hata madawa zingine alikuwa ametumia, lakini kumuongelesha akaasha. And he is very okay. Kwa hivyo hii siku ya leo ninashukuru sana juu tunasherehekea mama. Na unajua ukisaidia msichana mmoja umesaidia a part in Kenya. Wa mama nafikiria ndio, naona ndio kila kitu.
Naam.
Juu bila mama sijui kama tunaweza pata hawa watoto.
Redempta, unamsikia jinsi alivyosema kwamba kuna wengine ambao wanasaidika kisha wanarudi wakiwa na nguvu mpya ya kuwapa moyo wale wengine. Kwa nini ni muhimu kwa wale ambao wamewezeshwa kurudi na kuwasaidia wale wengine kuinuka?
Asante Mashirima. Kumjibu kwa hilo nitasema mmoja wenu kutoka kwa jamii yenu wakati anapoinuliwa, kwa mfano tuseme, acha nitumie kazi tunayoifanya West Pokot, ambapo tuna kituo tunakiita Halab. Hapa ni pahali ambapo pia kuna rescue center, pahali kwenye wasichana wanaotoroka kukeketwa wanakuja hapo. Pale wanapewa elimu, wanapewa mentorship, wanapewa life skills training zenye zitawawezesha kukua, kujitegemea kifedha maishani. Wengine wao pia wanaenda katika chuo kikuu. Tumefanya hiyo kazi kuanzia mwaka wa 2011. Kwa sasa tuko na wale ambao wametoka kwa hiyo jamii wenye walitoroka kukeketwa, wakaja pale, wameelimika na wamepata kazi. Wengine kama walimu, wengine daktari, wengine wamerudi kufanya kazi ya kijamii. Kwa msichana mdogo anayewaangalia anapata encouragement nyingi sana. Anaona kwa sababu uoga moja walionao ni kuwa nisipokeketwa sitaweza kuolewa. Sasa kwa hivyo wakiona wale wenzao hawajakeketwa, wameenda shule, wako na kazi, wanajisimamia kifedha na bado wameolewa na wameanza familia, inawapatia a lot of inspiration. Changamoto nyingine ya wasichana ambao wanatoka katika hali ngumu ni kupata role models. Katika pali kwenye wanaishi, kama sema ni kwa slum ama kwa village, unapata hawana mtu ambaye wanaweza kuangalia juu. Kwa hivyo wale wenzao wakiweza kurudi na wanaona huyu ni so and so, ninamjua na amekuwa successful, inawapatia moyo pia wao wanaweza kukuwa successful.
Naam, Zipora, umezungumzia sheria ambazo zimeundwa, zile sera ambazo zinaendelea kujengwa na serikali pamoja na huduma za polisi, lakini bado kuna baadhi ya mapengo ambayo polisi wenyewe wanakutana nazo wakati ambapo ndio wana nia ya kuhakikisha watoto wanapata haki, lakini wanashindwa. Hizo changamoto zinatokea wapi?
Mwanzo, asante sana. Mwanzo kabisa hizi changamoto ni mingi na zinatokana na kuwa katika hali ya ya kutoelewa mbinu ile inafaa wakati unahudumia mtu ambaye ameadhiriwa. Wakati unafanya ile investigation ama sijui kama tutaita utafiti ama nini, uchunguzi.
Uchunguzi.
Wakati unafanya ule uchunguzi unatakiwa uelewe ya kwamba huyu mtu ile kitendo kimemfanyikia si kama kitendo ambayo imefanyikia property, sio robbery with violence ama kuvuja nyumba ukaingia huko ukabeba TV ya mtu, umebeba heshima yake. So inatakiwa polisi wakati anapo sikiza huyu mwadhiliwa awe anampatia nafasi ambayo itamtunukia yeye yule mwadhiliwa heshima. So na kweli polisi wamejaribu sana because kwa police station kama 800 hivi kunazo zile gender desks ambazo zimewekwa kando kushughulikia yale mambo. Kitu ingine inatutatiza sana ni ya kwamba evidence ile inatakikana inatakiwa ipelekwe kwa uchunguzi maalum kule kwa government chemist. Unakuta government chemist hapa katika nchi yetu ya Kenya ni chache sana. Tunayo hapa Nairobi, Mombasa, Kisumu. Watu wa Central wataenda wapi? Wale wa Wajir wataenda wapi? Na tena ile evidence ni kitu ambayo inaweza haribika kwa muda. Inatakikana iwe imechukuliwa vizuri, imekuwa preserved vizuri na inaweza kufika katika government chemist before 72 hours ndio isiweze kuharibika. Manake ikiharibika, tukifika kotini tunaambiwa that it's not admissible na haina any evidential value. Kitu ingine ni training yetu. Pale katika basic training zetu tunazingatia sana mambo general training, tactical skills, psychomotor skills, criminal law, na walimu wa kiganjo kabisa na wale wako kwa mashule zetu wanajaribu kabisa, lakini kwa hii mambo inahitajika specialized training, manake kesho nitakuwa na mtoto ambaye ako na shida ya kiakili, sijafunzwa kumwelewa anasema nini. Kuna mtoto pia ambaye ni autistic, zile sauti ambazo anatoa wakati ako katika hali ya trauma, natakiwa niweze kuelewa, na pia muda. Tunaomba pia serikali yetu na watungaji wa sheria wapatie hizi cases enough time, sio ile bio ya 24 hours huyu mtu awe amefika kotini, manake huyu mtu atakuja ana breakdown because ni ya ile trauma, anahitaji nafasi a calm down ndiye aweze kukumbuka, because unajua pia trauma ina affect your ability kukumbuka mambo ilikuwa namna gani, na polisi anahitaji kuandika kila kitu vile ilikuwa. So training of our officers on matters of persons with disability inahitajika. Mtoto deaf, mimi sijasomeshwa kuelewa asiposikia ile sign language sielewi.
Sign language.
Yule pia ambaye ni blind, sijaweza kujua akija na statement yake ameiandika kwa braille nitaweza kuisoma namna gani. So hizo matatizo. Then kuna zile issues ya hizi cases ziko na watendakazi wengi sana, duty bearers along the referral pathways ni wengi mam. Wakati anafika pale kuniripotia mimi kama polisi, kuna zile makaratasi nitampatia ambazo sheria hainiruhusu mimi kujaza, so inatakiwa nimtume kwa daktari. Akienda kwa daktari pia azirejeshe zile, na yule daktari tutamhitaji kotini. Sasa kuna watu ni wengi na